Hii ni Mtoro TV.
Tu ya kawaida hata ya mtoto mdogo aliyefeli shule. Askofu kama huyu anaweza kawa chawa kwa mtu. Sasa tujiulize, hata kwa akili ya mtoto aliyefeli shule, askofu aliyekwenda shule akaaminiwa na watu na dunia, akakabidhiwa mkoa mzima alinde nyoyo za watu, baba askofu kama huyu anaweza kawa chawa? Hizi ni lugha za kutaka kudhalilisha watu na kubeza watu ili watu washindwe kusimamia yale wanayotaka kusimamia. Mchungaji anaingia kanisani, anawaelekeza watu wamjue Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu wa kesho. Mchungaji huyu anaweza kawa chawa, akaacha maneno ya Mungu akawa chawa wa mtu? Imamu au shekhe aliyesoma maneno ya Mungu akamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akaacha Qur'ani yake akawa chawa? Haya ni maneno ya hovyo ya kuwabeza watu ili watu kuwateza nguvu, kuwadhofisha, kuwa neutralize ili washindwe kusimamia yale yanayotakiwa kusimamia. Sasa sisi tuna sacrifice maisha yetu, na hakuna nabii aliyekuwa mjinga. Mitume wote walikuwa wazalendo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzalendo. Yesu Kristo alikuwa ni mzalendo, na ndio maana Yesu akukubali kuikimbia Israeli, na aliacha usia kwa wanafunzi wake akasema, watakapokufukuzeni mji huu kimbilieni mji mwingine, kwa maana mtamaliza yote Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Ule ni uzalendo, ni uzalendo. Sasa tunachokifanya hapa sisi ni uzalendo. Ajenda ya kwanza, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wao ndio chanzo cha vurugu, sio viongozi wa dini. Mimi hapa ni Muislamu, huyu baba askofu ni Mkristo, lakini angalia mapenzi yaliyoje, tumekaa naye meza moja hapo, wote hawa wote ni wachungaji. Leo utasemaje kwamba viongozi wa dini ndio chanzo cha vurugu nchi? Chanzo cha vurugu ni wanasiasa wenye tamaa ya uongozi. Viongozi wa dini hawa wote wanategemea ufalme wa Mungu, sio ufalme wa dunia. Hakuna hata mmoja hapa anayetembea kutafuta ufalme wa dunia. Wote hawa wachungaji, mashehe, wote hawa wanaishi, wanapambana wakitegemea ufalme wa Mungu. Sasa ukiniambia kwamba viongozi wa dini ndio chanzo cha vurugu, mimi sikuelewi. Labda kiongozi wa dini ajiingize yeye mwenyewe kwa kutaka yeye mwenyewe dunia. Sasa jambo lingine, kumekuwa na wanasiasa wanasema no reform no election. Haya ni maoni ya mtu binafsi, anayo haki ya kusema, wala tuwezi kumkataza. Ni sawa kusimama mwambie mtu kwa nini unajitangaza wewe Mkristo? Sasa unataka ajitangaze nani? Wewe kwa nini unajitangaza Muislamu? Unataka ajitangaze nani? Hii ni nchi ya kidemokrasia, ina uhuru wa kuchagua dini na chama. Lakini unaposema no election, bado kuna package ya maneno ya watu wanasema hivi, siku ya tarehe 29 watakiwasha. Naomba hili ndio tuelewane, hii ndio point. Watakiwasha ina maana watafanya watakavyofanya, waingie barabarani ili kulazimisha uchaguzi ule usimame. Nchi na watu milioni 70. Siamini kama milioni 70 yote wamejiandikisha kupiga kura. Siamini. Kwa nini unataka utumie uhuru wa mwenzako kulazimisha wako ndio uwe sahihi? Kwa hiyo tumekuja hapa kujadili hayo kwamba watu wajitokeze wakapige kura, wamchague nani, watajua wao wa kumchagua. Sisi sio kazi yetu kuwalazimisha mchague ni fulani. La. Kwa sababu hatuendi kuchagua askofu wala shekhe wala imamu wala mchungaji. Tunakwenda kuchagua kiongozi wa kuliongoza taifa la Watanzania wenye dini zao mbalimbali. La pili. La tatu, kumekuwa na watu wako nje ya nchi, ili lazima tulizungumze. Wamekuwa wakitoa matusi mabaya sana kwa viongozi wa nchi, kitu ambacho mimi binafsi na nafikiri hata nyinyi wadau mnaotusikiliza nje na mlioko humu ndani, sidhani kama tendo hilo linakubalika kwa mujibu wa kanuni za nchi au wa dini yoyote ile. Wamekuwa wanatukanwa viongozi wa serikali, na mimi naamini kuondoa serikali sio kuitukana serikali. Duniani kote serikali haiondolewi kwa kutukanwa wala kwa maandamano. Tumeona maandamano ya Libya yameleta vurugu. Leo Libya kumekuwa na marais watatu nchi moja, haikaliki. Tumeona Iraq. Sasa hivi Iraq, jamaa yangu mmoja juzi naongea naye kwa Baghdad, anasema MWAIPOPO Baghdad kama vile Mbagala. Kuisha kabisa, hamna kitu. Nchi iliyokuwa na nchi ya Yaani ni nchi ambayo ina ushawishi. Leo Libya imekuwa sisi Tanzania ndio tunawasaidia wa Libya. Watu wote wako tabani. Watoto wameuawa, vijana wamekufa maji wakikimbia wakienda nchi za kimagharibi. Sasa kuna watu wako nje ya Tanzania, kazi yao ni kushambulia serikali na kututukania viongozi. Lazima tuwaheshimu viongozi. Kiongozi yoyote awe wa chama chochote, kuheshimiwa ni jambo la lazima kwa kanuni ya dini yoyote. Hilo la kwanza lazima tulijadili. Kumekuwa na watu ndani wakiwapa nguvu wale watu wa nje, na kumekuwa na vyombo, baadhi ya vyombo mpaka viongozi wa dini zote, sio wachungaji, sio Waislamu, sio Wakristo peke yao, baadhi, sio wote, wanasapoti hayo mambo kwa kutaka kuwafurahisha watu. Hivi kweli ukasapoti mtu anayefanya vurugu katika nchi yako kwa kutukana watu matusi ya ngoni? Hiyo ndio sera ya chama? Utaingia Ikulu kwa kutukana watu? Haiwezekani. Haya lazima tuyajadili, ni vyanzo vya kutaka kuleta vurugu. Wengine wamewekwa huko Kenya, wanataka kulinganisha Tanzania na Kenya. Sisi hatuli milungi jamani hapa. Watanzania wote vichwa vyetu viko vizuri, hatushindii malungi. Mtu anakuambia kwamba Tanzania na Kenya, Kenya wako mbali, wako mbali kwa kipi? Mimi nimekaa Kenya mabwana, naijua, nimekaa Nairobi, nimekaa Nakuru, nimekaa Eldoret, nimekaa Mombasa. Tulikuwa na ndugu yangu Abubakar Kado, tumekaa naye Nairobi pale Eastleigh. Tumekaa South B. Kenya ukimwona mtu anakula milo mitatu, na kama wanapinga wananiangalia hapa live, Msomali, Mwarabu, Muhindi. Ukimwona Mkikuyu au ngozi kama yangu anakula milo mitatu, basi anaweza akawa ni Mkikuyu. Wale waliowaiwai zamani, royal family, ile familia labda ya rais. Kenya watu wanashindia sukuma wiki na kideri. Sisi hatushindii sukuma wiki nchi hii, tunashindia chakula. Kwa hiyo mambo kuifanyisha Tanzania na Kenya si sahihi. Na serikali haziongozwi kama uniformu ya jeshi. La pili lazima tulijadili. La tatu na lingine la nne au la tano, kumekuwa na mfumo mbovu kabisa hata vyombo vya habari. Nakwambieni ukweli, na kushukuru nyinyi waandishi mmekuja leo. Waandishi wa habari wa nchi hii ndio chanzo cha migogoro na vurugu. Na hata yale mauaji yaliyofanyika Kenya, na kuelezeni wazi bila chenga, yalisababishwa na vyombo vya habari. Na kuna mwandishi wa redio moja Kenya na hifadhi alikamatwa akapelekwa Hegi. Yeye alikuwa anatumia chombo cha habari kufanya uchochezi kwa lugha, kwa kutumia lugha ya kwao. Tanzania tunaeleza ukweli, vyombo vingi vya habari vinanunuliwa na watu wanaotengeneza chuki dhidi ya serikali. Ukiwaita kwenye mikutano kama hii ya viongozi wa dini wanaotaka kuzungumzia amani, wale waandishi hawaji, au wakija hawatoi. Huu ni ukweli, na tutafika sehemu tutavitaja hivyo vyombo. Tunavijua, vipo vingi sana, tutavitaja. Na wengine wako paka Zanzibar wanajifanya wanatembea na msafara wa Rais Mwinyi, kumbe wamo wanatengeneza ajenda za siri, na kila kukicha wanawapigia mabwana zao ili watumie mshiko kutoka nje. Kwa sababu haya yote yanayofanywa nchi hii ya vurugu yameandaliwa na mashirika ya Ulaya yasiyokuwa ya kiserikali, yana finance pesa, yana support pesa, ili watu tuivuruge nchi kama ilivyovurugwa Libya. Libya kama Libya, msifikiri mabwana walivuruga wa Libya wenyewe. Libya ilivurugwa na Walibya wanaokaa nje na Libya. Kama hivi Tanzania kuna watu wako Marekani, wako Japani, wako Nairobi Kenya, wako Uingereza. Kazi yao ni kutengeneza clip ndogo ndogo kuwataki watu ndani ya nchi. Hakuna muuliza wewe bwana, sasa sera ya kumwataki mtu hiyo ndio itafanya kweli upewe serikali? Sasa haya ndio tumekuja kuyajadili, lakini kuna vyombo vinajiita haki za binadamu. Haki za binadamu, na nyinyi kuweni wa kweli. Kwa akili ya kawaida tu ndugu zangu, haki za binadamu msifikiri ziko upande mmoja, ziko kote. Watu wa haki za binadamu, viongozi wa nchi wanapotukanwa hamsemi kitu, mmetulia. Lakini wale wanaotukanwa wakisema washughulikiwe kwa njia za kisheria na kikanuni, haki za binadamu mnasimama mnatetea sana na kulani watu.
Watu wa haki za binadamu, kuweni wa kweli, mwogopeni Mungu. Hili ni taifa letu sote. Hii nchi ikiingia kwenye matatizo, hakuna wa kwenda kanisani wala msikitini. Hakuna haki za binadamu wala haki ya nani. Waandishi wa habari, kuweni wa kweli. Nchi ikiingia kwenye matata, nyinyi hamwezi kushika kamera wala mtopata nafasi ya kuchukua mtu anayezungumza, mtakuwa mnapiga picha maiti. Hata nyinyi mtakuwa katika hali ya hatari. Kwa haya ndio tumekuja kuyajadili hapa. Tunawataka, tunaombeni sana Watanzania wenzetu, siku ya tarehe 29 nendeni mkapige kura. Nendeni mkapige kura. Acheni kulishwa maneno yasiyokuwa na maana. Sisi binafsi kama viongozi wa dini tunasema hatuna chuki na serikali wala na chama chochote kabisa. Na kama mtamwaga damu basi mwageni damu, na damu itakayomwagika tunasema kama maneno aliyosema Pilato wakati anamhukumu Yesu. Pilato alinawa maji akasema, nanawa maji haya, damu ya huyu mtu mtakayoimwaga itakuwa juu yenu na vizazi vyenu vijavyo. Sisi hatutohusika, tunanawa maji. Na wale wote watakaoendelea kuinjinia mapambano, sisi tutanukuu, baada ya matatizo Hegi lazima waende. Wala mtu asidanganye kwamba Hegi watakwenda viongozi wa serikali tu, hata wewe unayechochea. Na kumekuwa na sera za kuambia watu kwamba tutetee wanyonge. Hivi mnyonge ni nani? Sababu tulizane, anayekwambia tupiganie wanyonge anatembea na Lexus na nyuma na bodyguard, anakwambia yeye mnyonge. Sasa unaweza kushangaa, na ana chama kikubwa cha siasa, anachukua mshahara karibuni milioni 10, anatembea na Lexus au V8, ana nyumba nzuri ya kisasa, anakula na kusaza, watoto wake wako Ulaya, yeye yuko hapa anasema tunatetea wanyonge na mimi ni mnyonge. Wewe mnyonge kweli? Kazi ya kutetea wanyonge ni kazi ya viongozi wa dini na ilifanywa na mitume.
Hii ni Mtoro TV.